Diplomasia ni nyenzo muhimu na inayoshika hisia na nafasi kubwa katika siasa ya ulimwengu wa sasa. Katika mwingiliano baina ya mataifa, diplomasia imekuwa kiungo muhimu sana katika kurahisisha shughuli za kisiasa, kiuchumi na hata kijeshi. Tangu kuapishwa kwake mnamo Machi 19, 2021 kuwa rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha dira na mwelekeo mzuri jinsi anavyoitumia vyema diplomasia katika mahusiano ya Tanzania na nchi nyingine, hali ambayo imepelekea hata kupongezwa na mataifa makubwa kwa kuwa mwanadiplomasia mzuri sana na anayeweza kuitumia nyenzo hiyo muhimu katika ulimwengu wa sasa. Hadi sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametembelea nchi nne zinazounda Jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki zikiwemo nchi za Uganda, Burundi, Kenya na Rwanda. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametembelea nchini Uganda mnamo Aprili 11 mwaka 2021, ambapo yeye pamoja na Rais wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni walishuhudia utiaji wa saini wa mikataba ya utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki, yaani East Africa Crude Oil Pipeline. Lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya ziara yake nchini Kenya Mei 2, 2021 kwa mwaliko wa Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, ambapo akiwa nchini Kenya alipata nafasi ya kulihutubia Bunge la Kenya pamoja na kulihutubia jukwaa la wafanya biashara wa Kenya na Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya pia ziara nchini Burundi mnamo tarehe 16 Julai mwaka 2021 kwa mwaliko wa Rais wa Burundi Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Akiwa huko alipata nafasi ya kufanya mazungumzo rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye, lakini pia alipata nafasi ya kuhutubia jukwaa la wafanyabiashara la Burundi na Tanzania. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alifanya tena ziara nchini Rwanda mnamo tarehe 2 Agasti mwaka 2021, ikiwa ni kwa mara nyingine akipata mwaliko kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame. Baada ya mazungumzo yao, akizungumza na waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alieleza kwamba ziara yake hiyo imelenga kuimarisha uhusiano na kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati ya Tanzania na Rwanda. Tukiachana na ziara ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya nje ya nchi, pia amepokea wageni mbalimbali nchini ambao walikuja kufanya ziara. Baadhi ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 3 Mei mwaka 2021, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alimpokea na kufanya mazungumzo na Rais mstaafu wa Nigeria, Mheshimiwa Olusegun Obasanjo. Katika mambo makuu aliyoyazungumza ni pamoja na hali ya usalama barani Afrika na umuhimu wa wakuu wa nchi kujadiliana na kutafuta suluhisho la migogoro ambayo inasababisha vifo vya watu wasio na hatia, hasa wanawake na watoto. Lakini pia mnamo Juni 10 mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Botswana Mokgweetsi Masisi alipokelewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ikiwa ni kuendeleza ushirikiano wa kihistoria na uhusiano baina ya Tanzania na Botswana.
Hizo ni baadhi tu ya ziara za wageni ambao wamekuja nchini, huku wageni wengine wakiwa ni Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair, mfanyabiashara mkubwa na tajiri wa kwanza Afrika Alhaji Aliko Dangote. Hawa wote wametembelea nchini Tanzania na kupokelewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ni dhahiri kabisa kwamba tutakuwa na maswali kichwani mwetu kwamba ziara hizi zina umuhimu gani kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajaribu kuinua uchumi na kuimarisha siasa ya nchi yetu ya Tanzania, hasa kwa kutumia nyenzo hii muhimu kabisa ya diplomasia. Uhusiano huu mzuri na uchapaji kazi umeleta umuhimu mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakumbuka tarehe 6 Julai mwaka 2021 ambapo Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Mheshimiwa Antony Blinken alipozungumza na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa njia ya simu, alimpongeza kwa namna anavyochapa kazi, akampongeza kwa namna ambavyo anakabiliana na ugonjwa wa korona kama ambavyo mataifa mengine yanapambana nao. Lakini pia alimpongeza kwa jinsi ambavyo anayo nia ya kuimarisha siasa za Tanzania. Kwa upande wa yule mfanyabiashara na tajiri mkubwa Afrika, nitanukuu maneno yake kwa kuhitimisha. Anasema, tutaendelea kuwekeza Tanzania ili kuzalisha ajira, mapato ya nchi na kuinua ustawi wa wananchi wa Tanzania. Nadhani anahitaji kuungwa mkono kwa hili, na tumeahidi kuwa tutaendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa hapa Tanzania ili kuunga mkono anachokifanya. Hayo ni maneno ya Alhaji Aliko Dangote, mfanyabiashara na tajiri wa kwanza Afrika, akimzungumzia rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hakika Tanzania itaendelea kuwa bora sana. Tumpe mama nafasi na kazi iendelee.
Kama inavyosemwa, nimeanza vizuri. Naomba nipeni muda. Nipeni muda nisimamishe nchi kwanza kiuchumi. Tuite wawekezaji wawekeze, ajira zipatikane, uchumi ufunguke.